Kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wa Young Africans wanaendelea kumiminika. Tuko na shabiki wa Young Africans hapa. Bana, kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi, mambo yanaenda?
Yanaenda kabisa.
Naona mapema sana. Nini kimekuleta mapema katika uwanja huu?
Leo ni siku yetu. Siku ya Mwananchi Day, Event Day. Ni siku ambayo tunaenda siku ambayo tunaenda kufungua na ligi rasmi.
Naam. Wananchi mmejiandaa vizuri lakini naona umepiga rauzi mpya.
Tumejiandaa vizuri. Unatujua pesa hii.
Hamna jambo dogo nyinyi.
Hatuna jambo dogo. Nyinyi mnatujua. Hatuna mbambamba.
Bana, hii ninayoiona leo mmefanya comeback ya nyama Simba aliyoifanya siku ya juzi.
Kwanza sisi hatushindani na mtu. Mambo yetu mtayaona. Sio kama tunafanya comeback au yani nyie mtaona tu. Hatuko hapa kushindana na mtu, ila mambo yetu mtayaona.
Nyinyi tujipange.
Nyie jipangeni tu.
Kitu gani ambacho unatamani kukiona katika mchezo huu wa leo? Amini siku hii ya wananchi.
Leo natamani kuona kila kitu. Kwanza jinsi tamasha lilivyoandaliwa, wasanii walioalikwa pale kuja kutumbuiza, na pia mwishoni kuangalia mechi na wachezaji wetu wapya waliosajiliwa msimu huu.
Uliona show ya Mbosso?
Mbosso nimemuona.
Mtafanya comeback, mtailipa?
Hamna maajabu. Sijaona maajabu pale.
Ah, bwana wewe unaona msafara ule wa Mbosso ule?
Yale mazombi. Mazombi yale. Kwanza kauli mbiu yetu ya msimu unaijua?
Mnasemaje?
Tunapiga kichwani tu. Kichwani tu. Sasa zombi ukilipiga kichwani linapumua.
Mnapiga sana? Ah, bwana. Ukipiga sana umemaliza.
Umemaliza.
Kwa hiyo mnatamba sana wananchi.
Sio tunatamba. Kizuri cha jiuza bwana.
Ulimwona na msemaji Ahmed Ally alivyoingia, komando anamuita komando Ahmed Ally.
Yupi? Kweli nyie mlivyomwona alikuwa kama komando?
Ninyi mlimuonaje?
Mimi sijaona ukomando pale. Komando ukakamae, lakini alienda, yani kwanza alikuwa ana raha, hatujui kwa nini alikuwa ana raha. Hatujamzoea vile.
Hamjamzoea vile.
Hatujamzoea vile Ahmed Ally.
Ali kama anaweza akafanya comeback kwa kweli unamuona?
Sasa Ally Kamwe ana mshindani? Hana mshindani.
Ah, bwana.
Hana mshindani Ally Kamwe.
Kabisa.
Semaji la kafu lile. Oho.
Kwa hiyo atakiwasha leo hapa.
Yule anakiwasha, hana mpinzani. Ally Kamwe sio kufananishwa na yeyote.
Mchezaji gani ambaye unatamani kumuona katika mchezo wa leo dhidi ya Bandari FC?
Mchezaji ambaye natamani kumuona, kwanza natamani kuona kikosi changu chote cha wachezaji wa zamani ambao walikuwepo na wachezaji wapya waliosajiliwa. Kuna mchezaji wa zamani ambaye ni Pacome yupo, lakini pia kaongezewa nguvu. Kila mtu anajua balaa la Pacome. Pacome anaona mko watano mnamziba, lakini anapita katikati yao anaondoka. Sasa kaongezewa wengine wenye balaa zaidi. Kuna Doumbia, kuna Ikua, kuna Kouma, kuna Conte. Oho, hilo balaa acha kabisa.
Anasema Conte ni mchezaji wa kawaida.
Kwa kawaida wapi watamuona, wanajua balaa lake. Hata Pacome alipokuja si walisema wa kawaida. Aziz Ki akasema wa kawaida. Sijui nani, kila mchezaji aliyeletwa wao walimdharau akasema ni wa kawaida. Lakini baadaye uwanjani hawana la kusema zaidi yake, wanalalamika. Mimi nasemaje? Ligi inaenda kuanza. Tunaenda kuifungua tarehe 16. Wao wanasema wachezaji wetu ni wa kawaida. Tukutane tarehe 16.
Wana Jonathan Sowah Simba mweusi.
So hana kitu. Wewe hujamuona juzi? Alipiga mpira mara mbili tu. Wanasema ni mbinu za Faldu, sijui ni nini.
Anasema mbinu zile analeta mara sita.
Mbinu za kupiga. Wewe hujamuona alivyokuwa alikuwa nani amepania, alikuwa amenania, amejiandaa, alitaka afunge, lakini wapi? Pengine kuna laana inamtafuna yule. Oho. Unaweza kuchana picha ya babako? Oho.
Kwa ile lakini alikipiga kule Misri ulimuona?
Laana mbaya.
Kwa kila Soa alikuwa anafunga mechi za kirafiki ile.
Huyo sawa. Walicheza na nani huko hizo mechi za kirafiki? Zile nani madaraja ya chini?
Si za ligi kuu zile.
Sio za ligi kuu bwana, sijui timu ameziokota mtaani za bodaboda huko akacheza nazo. Hata ingekuwa mimi pale napelekwa na nakipiga kama Soa.
Ah, na bwana wewe. Naona pia kama Soa.
Kama Soa tu.
Bana, tarehe 16 itakuwaje? Tarehe 16.
Tarehe 16 kwanza ni dabi. Na dabi kwa kweli inajulikana. Dabi ina ugumu wake. Dabi ina kila kitu ambacho kinaweza kuonyesha nini, yani jinsi umejiandaje. Ni mechi ambayo ni ya kwenda kujipima. Mpinzani wetu anaenda kujipima na sisi tunaenda kujipima. Ila mwenye kikosi kikubwa, mwenye kikosi kizuri, mwenye wachezaji wazuri, huyo ndo ataenda kupata matokeo mazuri. Sisi kama wananchi tumejipanga kwenda kutetea kombe letu la ngao ya jamii.
Mnakwenda kulichukua.
Tunaenda Kulitetea. Tunaenda kulichukua kombe letu. Na wenyewe wanalijua hilo, wapinzani wetu kwamba tunaenda kuchukua.
Umeona lakini usajili wao.
Usajili wao mimi nimeuona. Sijaona maajabu pale. Wengi wanasema, wenyewe wanasema. Sio mimi tu kwamba nawasemea, maana wakasema labda si ni roho mbaya zetu. Wao wenyewe wamesema kwamba juzi wameona mechi. Kwanza wameona watu wakishangilia kwenye ile mechi. Walikaa kimya, wametulia, sasa unashindwa kuelewa wao wamekuja kufanyaje? Wamekaa wametulia. Ukiwauliza wanadai tulikuwa tunaangalia wachezaji vizuri, wanatoka pale bado wanapeleka kelele kwa viongozi wao. Viongozi bwana, kweli mmesajili, lakini Yanga wamesajili zaidi. Tusipojipanga tarehe 16 tunalia tena. Hilo liko wazi, kwa nini hamjasikia jamani? Hamjasikia?
Sisi hatujasikia.
Oho, mmesikia basi tu. Kwa sisi hatutaki kufanyaje? Kusema labda tuna roho mbaya, labda tunawafanyia roho mbaya, wao wenyewe wameona. Ndio maana hata saa ile muda ule timu inacheza wakakaa kimya wanaangalia, walishaona kwamba hapa ni kulia. Walishaona kwamba hapa ni nini? Hatuwezi kutoboa mbele ya Yanga. Kutokana na wachezaji wao.
Wanatamba sana.
Wao wenyewe wamesema wameangalia wachezaji wote wao kwa waliosajiliwa, wameona aliyekuwa na maajabu sijui ni huyo Rushaina sijui nani. Wenyewe wanamuona, wanajua. Mimi kiukweli sijaona tofauti.
Wanatamba sana na jina.
Kikosi chao nimekiona, ila kikosi angalau cha msimu uliopita ndio naweza nikasema kilikuwa kizuri kuliko hata cha juzi. Labda kama wameficha hizo mbinu zao wanazosema, lakini uweze ukaficha kitu ambacho huna.
Kikosi hiki na cha msimu uliopita.
Bora cha msimu uliopita. Msimu uliopita walivyosajili hata mimi mwenyewe nilikuwa natetemeka, lakini msimu huu nimechukulia hizi sana simple.
Kabisa.
Sure, sure.
Soa umuogopi kabisa Soa.
Sasa sio nimuogope mimi kanifanya nini?
Kuna mchezaji kutoka Mamelodi.
Soa wewe ujue tu tukikutana naye, yani wasimchezeshe Soa maana watatafuta lawama.
Kwa nini?
Soa ni red card. Hana uvumilivu Soa.
Pengine kukosekana kwenye dabi.
Juzi ile mechi yao mchezaji wa kule kapata red card, Soa alitaka ilipe ile. Yeye apate ya kwake.
Anataka kulipa red card.
Alitaka kulipa. Soa hana uvumilivu. Hana.
Bana, uliona uzi wao, wamepiga uzi wa matata kweli kweli. Unaweza kulinganisha na wa Young Africans?
Uzi upi?
Yes, ya mnyama.
Wenyewe juzi wameitwa mazombi, walivaa jezi ya blue wameng'aa kama mazombi. Sasa jamani kweli.
Waliovaa?
Walisema wenyewe pale, mazombi piga kelele, uzi wa blue wameng'aa kama mazombi. Nyewe unaona uzi wa blue, mtu ukisimama kwenye jua kama nyoka amejianika kwenye jua.
Huwezi kulinganisha na huu uliovaa huu.
Uwezi wewe. Basi muwe na heshima jamani. Kweni na heshima jamani.
Uliona lakini zimenunuliwa na kwamba mpaka zilisha nyekundu mtama.
Zilinunuliwa hizo zilizovuja jezi kwanza zilivuja, wakatoa kamzigo kadogo wakajifanya kameisha. Sasa hivi zinauzwa kwa mafungu huko sokoni. Nenda tandika Kariakoo huko zinauzwa kwa mafungu mafungu huko.
Wananchi wamevaa lakini ya kwenu mpya.
Jezi imevaliwa, kwani hujaona? Jezi imevaliwa bwana.
Watu wamezivaa kweli kweli.
Jezi tumevaa.
Unawaambia nini sasa kuelekea tarehe 16?
Mimi sina la kuambia. Zaidi sana kila mtu upande wa pili na upande wa kwetu, kila mtu ajiandae kwa tarehe 16. Mwenye kisu kikali ndio mla nyama.
Mwenye kisu kali michuano ya kimataifa baada ya hapa.
Ndio mla nyama. Mechi ya kimataifa pia sisi tumejipanga vizuri. Tarehe 19 tunaanza mechi ya kimataifa. Sisi tumejipanga vizuri. Inshallah tutafika mbali.
Shukrani sana.
Asante.